Zangu, habari ya muda huu. Asante. Kwa majina naitwa Dominic Msaba. Mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili kama mlivyo nyinyi na wengine ambao wapo nje ya Afrika pamoja na Afrika, yani wasi. Huu ni muda mzuri, nashukuru kwa sababu kila kitu kimeenda vizuri kulingana na neno, na kama tulivyoambiwa na ndugu yetu aliyemaliza hapo kaka Mjeko kwamba kuna ujumbe ambao upo na tunaendelea kuupata, lakini ujumbe huu tunaupata kwa sababu kuna mgeni wa ajabu ambaye yupo, na mgeni huyu ni mzaliwa wa pili Zulula 100 na ndiye aliyetufunulia mafundisho haya ambayo tunayaona leo. Katika somo la leo tutajifunza ukweli na upendo. Hii ni tema muhimu kwa sababu tunaishi nayo katika maisha haya tulionayo. Lakini tema hii tutaisoma katika Lakisabe, yaani Yohana 1 kuanzia mstari wa 107 mpaka 113. Lakisabe maana yake ni kusamehe au msamaha. Kwa hiyo ni tema muhimu kwa sababu jina lina maana. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupitia neno lake tumeelewa kwamba kila kitu kipo na kina maana, hasa katika ukweli ambao mzaliwa wa pili ameuleta. Kwa hiyo tema yetu leo itasema ukweli na upendo. Tukianza mstari 107 unasema hivi: upendo unahusu kuendana sawasawa na amri za neno la Tetee. Hii ndio amri ambayo mnapaswa kuishi ndani yake kama mlivyojifunza tangu mwanzo. Ndugu zangu, mstari wa 107 unasema kwamba upendo unahusu kuendana sawasawa na amri za neno la Tetee. Ndugu zangu, tukisoma katika Biblia za kisasa inaonyesha hasa Kutoka kuanzia 20 pale kwamba kuna amri ambazo ziliandikwa, lakini amri zile sio za kweli kwa sababu hazijaelezea. Kwa mfano, unaposema usiue, hawajasema usiue kitu gani. Kwa hiyo kuna amri ambazo hazikuwa nzuri, lakini katika kweli ya lugha tunaambiwa kuna amri ambazo inabidi sisi tuzienende sawa sawa. Moja ya amri hizo ni upendo, kwa sababu amri katika kweli ya lugha ya kwanza kabisa ni kumpenda lugha. Kwa hiyo hiyo ni amri ambayo ni kubwa ambayo inabeba zote. Kwa hiyo ukimpenda lugha utampenda na jirani yako, kwa hiyo utafanya yale yote ambayo kulingana na neno. Kwa hiyo ukweli na upendo ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiishi kulingana na kweli hii ambayo mzaliwa wa pili Zulula 100 ametuletea. Mstari wa 108, kwa maana wadanganyifu mabano watu wengi wako duniani, na hawakiri kwamba Yokisabe alikuja katika mwili na hawaenendi sawasawa na mafundisho ambayo yeye alitoa. Yeye aliye hivyo pia ni mdanganyifu na mpinzani. Ndugu zangu, tunajua kuna nadharia nyingi za kuwepo kwa Kristo uongo, yaani wanaitwa Yesu. Kwa hiyo ni nadharia ambayo ilikuwepo na baadhi ya watu ambao wanaikataa kweli hii, wengine kwa kujua na wengine kwa kutokujua, kwa sababu wanafuata hizo dini, wanaingia katika mafundisho ambayo Kristo wa kweli hakuyaleta, yaani Yokisabe. Kwa hiyo ikiwa uendani na mafundisho ambayo Yokisabe aliyaleta, maana yake wewe unakuwa huingii katika ule ukweli na upendo wa kweli ambayo Yokisabe alifundisha. Ukimpenda Luba, maana yake na sheria za neno kwenye upendo na ukweli. Ukweli kulingana na neno, yaani ukweli wote utauishi kulingana na neno. Kwa hiyo mstari wa 108 unatusisitizia hivyo. Mstari wa 109 anasema jihadharini, koma, msije mkapoteza matunda ya kazi yenu, koma, bali mpate ujira kamili. Katika mstari wa 109 anasema jihadharini. Unapoambia jihadharini, maana kuna kitu ambacho usipojitahadhari nacho utapata shida.
Kwa hiyo tunapoambia tujihadhari, msije mkapoteza matunda ya kazi yenu. Matunda ya kazi yetu mfano ni katika mafundisho yote ambayo tunayapata kulingana na ukweli. Kwa mfano upendo ambao tunaambiwa ni kulingana na neno. Kwa hiyo usipojihadhari, maana yake utaingia kwenye mitego ya walimu wa uongo na mafundisho ya uongo, na hivyo unaweza ukapoteza kile ambacho unacho. Kwa hiyo chochote ambacho tumekipata kulingana na neno inabidi tusikipoteze. Kwa hiyo tumepewa tahadhari kwa kusikia, kwa kuona na kwa kutenda. Kwa hiyo ni vizuri kujitahadhari, kwa sababu usipojitahadhari tutapoteza kazi ya matunda yetu, bali mpate ujira kamili. Tunajua katika hali inayoonekana tutamaliza safari. Kuna wengine watapaa na wengine watakufa katika mlango wa kifo. Kwa hiyo ili tuweze kupata ujira kamili katika hali inayoonekana, ni muhimu kujua kwamba tutapata Roho Mtakatifu, Mudimu Sangi. Kwa hiyo ni ujira, kwa sababu ukiwa na Mudimu Sangi huwezi kutenda dhambi, kwa hiyo utaokolewa. Kwa hiyo pia kuwa na Mudimu Sangi, yaani Roho Mtakatifu, huwezi kuokolewa. Kwa hiyo ili tuweze kwenda vizuri, ni muhimu pia tuweze kutunza yale tulionayo katika kuilinda lugha. Mstari wa 110, mtu yeyote anayeenda mbali zaidi na asibaki katika mafundisho ya Joksabe yanayotokana na neno hana udhihirisho wa upendo wa Tetee. Kwa mfano katika mstari wa 110, mtu yeyote anayeenda mbali zaidi na asibaki katika mafundisho ya Joksabe. Tunajua Joksabe wa kweli alikuwa mweusi. Kwa hiyo wale wanaosema rangi sio muhimu, maana yake watakuwa wanaenda mbali na ukweli wa uumbaji wa neno la lugha. Kwa hiyo kitendo tu cha kutokuona kwamba rangi sio muhimu, unaenda mbali na ukweli, kwa sababu rangi inawakilisha kitu ambacho Muumba alipenda, yaani ni uwakilisho wa vitu ambavyo alizokula vitu wanavyo, kwa sababu malaika wote kwa lugha ambayo tunajua wote ni weusi. Kwa hiyo rangi ni muhimu kwa utambulisho. Ikiwa tu Joksabe yeye alikuwa mweusi na alifundisha katika mafundisho yote, ukikataa tu dhana hiyo, maana yake unaenda mbali zaidi na mafundisho ambayo Joksabe aliyaleta kwa udhihirisho wa upendo wa Tetee. Mstari wa 111, anayejulikana anayebaki katika fundisho hili ana udhihirisho wa upendo wa Tetee na wa Joksabe na wa pili. Anayejulikana, ndugu zangu, anayejulikana ni yule anayejulikana na agizo kuu la vitu, yaani ni yule ambaye anafuata kweli mpaka mwisho. Kwa hiyo agizo kuu la vitu linajua mwisho wetu wote. Kwa hiyo anayejulikana anayebaki katika fundisho hili ana udhihirisho wa upendo wa Tetee na Joksabe na wa pili. Tunajua Joksabe ni mzaliwa wa kwanza katika uumbaji, na katika hali inayoonekana muda wetu tunaye mzaliwa wa pili. Kwa hiyo mzaliwa wa pili na mzaliwa wa kwanza wote ni kitu kimoja, wao na Tetee ni kitu kimoja. Kwa hiyo tukibaki katika kweli katika fundisho hili, maana yake tutapata ujira mzuri. Mstari wa 112, mtu yeyote akija kwenu na haleti mafundisho haya, msimpokee nyumbani kwenu na msiwe rafiki naye. Kwa mfano kwenye mstari wa 112, Joksabe na wanafunzi wake kuna kipindi aliwaambia waende sehemu. Kwa mfano kama mstari wa pili alipotuambia sisi, nendeni mkahubiri Injili ya kweli katika sehemu zote ambazo watawapokea. Leo hii tupo hapa kwa sababu ndugu zetu wamepokea. Kwa hiyo wasingetupokea tusingefika. Kwa hiyo ni muhimu pia kujua kwamba mtu yeyote akija kwenu na alete mafundisho haya msimpokee kwenu, lakini ndugu zetu wametupokea kwa sababu tumeleta mafundisho ya kweli ambayo mzaliwa wa pili ameyaleta. Kwa hiyo kipindi kile wanafunzi waliambiwa mtu yeyote ambaye hatawapokea msiingie, lakini kipindi cha Joksabe waliambiwa wasiingie kwenye nyumba za wazungu na wale ambao ni damu mchanganyiko. Kwa hiyo kweli hii kipindi hicho ililenga watu weusi tu, lakini kipindi hiki mstari wa pili anatuambia kwamba kwa yeyote haijalishi rangi atakayepokea neno hili basi naye anakuwa anapata wokovu. Kwa ni neema nyakati hizi. Kwa hiyo mstari wa 112 ulikuwa unatusisitizia hivyo. Mstari wa 113, kwani aliye rafiki naye ashiriki katika matendo yake maovu.
Wewe ukiwa na mtu ambaye yupo kwenye kweli, usiseme mimi nitambadilisha, kwa sababu wewe huna uwezo wa kumbadilisha, bali ni neno la lugha. Kwa hiyo ukiwa na fikra hizo, kumbuka utakuwa unashiriki yale matendo ambayo atakuwa anayafanya. Kwa mfano kama ni mtu wa dini, maana yake na wewe pia kuna vitu ambavyo atakuvuta navyo. Kwa hiyo ukiwa unashiriki na rafiki mwenye matendo yake maovu, kwa kuwa katika dini ni uovu, kwa sababu dini ni kifo cha kiroho, dini ni upinga kweli. Kwa hiyo maana yake unaweza kuwa unashiriki katika hilo. Kwa mstari wa 113 anatusisitizia, kwani aliye rafiki naye anashiriki katika matendo yake maovu. Kwa hiyo tema ya leo ya ukweli na upendo wa Laksabe, ambaye maana yake ni msamaha, alikuwa anataka tuambie hivyo, na ni mambo ambayo yanatuhusu leo sababu tunayaishi. Nashukuru Baba, ujumbe leo ndio huo. Ikiwa mtu ana swali anaweza kuuliza. Ndugu zangu waliuliza maswali, iwe ni mada hii au mada yoyote ambayo unahitaji kujua kutokana na ukweli kwa wale wageni na ambao pia ni wenyeji.